Swala la muungano kalisimamie vizuri, ukawe chachu ya kuimarisha muungano, usiwe chachu ya kuharibu muungano. Katika masuala ya mazingira kayasimamie. Wewe mwenyewe umeeleza hapa, kuna fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa kule, lakini impact yake haionekani. Impact yake haionekani. Kuna idara kule, idara ya mazingira, fedha nyingi tu zinatolewa na wafadhili, lakini haziwi reflected kwenye miradi husika. Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie. Nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC. Vibali hivi vitoke, kwa sababu tunahitaji viwanda. Wawekezaji wasicheleweshwe kuwekeza kwa sababu ya vibali vya NEMC. Ikiwezekana wawekeze kwanza, vibali vya NEMC vitakuja baadaye, kwa sababu hivi vitu vyote ni vyetu. Nimekuwa nikipata matatizo sana katika swala hili, mpaka uzungumze. Ukishazungumza unasikia kibali kimetolewa baada ya siku 5. Unajiuliza kwa nini hakikutolewa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo kalisimamie hili, kakae na wataalamu wako, wakawe aggressive, wakafanye katika masuala ambayo ni muhimu. Umezungumzia juu ya environment na kadhalika, umezungumzia juu ya vyanzo mbalimbali, kavisimamie hivi. Nakumbuka kwenye swala la mifuko ya plastiki lilichukua muda mrefu, almost miaka 4. Nikasaini.